Bila nini. Ilikuwa ni mateso makubwa, aliumia kabisa, akahurumiwa na mtu tu, mzee mmoja aliyekuwa anachunga mifugo huko, akamhurumia, akampeleka kwake nyumbani, akaishi huko kama mchungaji wa kondoo, kutoka ikulu mpaka kwenye vichaka. Haikuwa kitu kidogo. Kama hata ni kulaani Mungu, huyo jamaa alikuwa na sababu ya kulaani Mungu kabisa. Mungu gani huyu ambaye anaweza kuniacha vibaya hivyo? Lakini maandiko yanasema ya kwamba Musa kwa sababu ya hizo shida alianza kutafuta Mungu. Akaanza kusema, Mungu, kama wewe upo, kama upo hai na unajua maisha ya watu, ni mimi nimekuachia maisha yangu kwa sababu sijui nini kitakachotokea. Na ndio nikasema ya kwamba temptations and trials make us, build us. Na mtu wa Mungu akawa amesimama imara kabisa kwa mambo ya imani. Na tunaona ya kwamba baada ya kuwa Mungu amethibitisha ya kwamba ako imara, anamtuma aende aongoze watu wake, awatoe katika nini? Awatoe katika nchi ya utumwa, awapeleke kwa nchi ya ahadi. Mnajua hiyo story vile ilienda. Sasa wakiwa wanasafiri, wakiwa njiani, Musa alikuwa amejifunza kitu kimoja, ya kwamba yeye alikuwa tu anamfuata Mungu, lakini Mungu ndiye mwenye safari, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa anajua ni wapi wanaenda. Mungu ndiye alijua ni nini kitakachokuwa mbele. Kwa hivyo Musa alikuwa anafuata Mungu katika safari, kwa sababu safari ilikuwa ni ya Mungu. Na Biblia inasema wakasafiri, kuna vitu vingi vilitokea hapa na pale, na wakafika mahali ambapo Mungu alikasirika na hii watu kwa sababu ya kulalamika lalamika. Mwambie mwenzako, chunga Mungu asikasirike na wewe. Ukikuwa kila siku wewe ni mtu wa kulalamika, Mungu anatanoki na wewe, mambo itaenda baya. Biblia inasema Mungu akasema, kuandamana na hao watu nitawaumiza. Hata kama ni wewe mzee, unaenda na mama kila wakati analalamika, unajua badala ya kumchapa kofi unamwambia enda peke yako basi, kwa sababu sasa tukienda tutapigania njiani. Mungu akasema sasa hao watu kama tutaenda hivi saa yote ni kulalamika, ni kulalamika, endeni peke yenu, endeni. Nashukuru Mungu, Biblia inasema ya kwamba Musa akawa amejua ya kwamba kuenda bila Mungu hakuna mahali mtu ataenda, kwa sababu kama hujui mahali unaenda, ati kwa sababu umekasirika na umeambiwa enda, utaenda wapi na hujui mahali unaenda? Musa akamwambia Mungu, umetuambia ya kwamba tuende, lakini mimi kama kiongozi wa watu hawa ninakusihi Mungu ya kwamba mimi ningeomba uende na sisi, na sioni kama tunaweza enda bila wewe. Hayo maneno umeyasoma hapa, na neno ambalo linaguza moyo wangu ni huu mstari wa 16, 15 na 16. Mtu wa Mungu anasema maneno haya, anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Mtu wa Mungu Watu wengine? Usipoandamana na sisi, tofauti itakuwa wapi? Tutakuwaje tofauti na watu wengine? We will be just ordinary people. But we have been extraordinary people because you have been walking with us. Tumekuwa watu wasiokuwa wa kawaida kwa sababu umekuwa ukiandamana na sisi. Sasa ukituacha tuende, tutakuwaje tofauti na watu wengine? Wapendwa, mimi na wewe, Kristo akitolewa ndani ya maisha yetu, tutakuwaje tofauti na wale watu wengine? Uhusiano wetu na Mungu ukiharibika leo, itakuwaje tofauti na watu wengine? Musa akasema ya kwamba lazima uandamane na sisi ili to make a difference, ili tuweze kuwa tofauti. Mtu wa Mungu, sisi tuko katika safari ya kwenda katika uzima wa milele. Nani aliwahi kufika huko? Hatujafika, na hakuna hata mmoja amewahi kufika. Hata Pope mwenyewe hajafika. Kama watu hawa wanadamu hawajawahi kufika, anayejua mahali tunaenda ni mmoja, naye ni Mungu. Anayetuongoza katika safari hii ni mmoja, naye jina lake ni Mungu. Tujihadhari tusije tukamkasirisha, kwa sababu akijitenga na sisi tutakuwa peke yetu. Angalia vile Mungu alivyokuwa anajitenga na Waisraeli, safari ambayo ingechukua kama wiki tatu au kama mwezi mzima, au hata kama ingelikuwa ni muda mrefu, miezi mitatu, wangekuwa wamemaliza safari. Lakini kwa sababu ya kujitenga na Mungu walimaliza miaka 40, safari ya miezi mitatu wakaenda miaka 40. Walipojaribu kuenda peke yao bila Mungu na ujuaji mwingi, walizunguka kwa jangwa for 40 years. Wale waliotoka Misri wakiwa watu wazima, kimbelembele na kulalamika, walikufa wote katika jangwa. Hatari ya kukasirisha Mungu ni kwamba utachanganyikiwa, utakuwa mtu wa kawaida na utaishi aliyeshindwa kama mtu wa kawaida. Ndio Musa akamwambia Mungu, hapana, sisi ni watu tofauti, na utofauti wetu unatokana na uhusiano wetu na wewe. Wewe tofauti yako na ndugu yako unatokana na uhusiano wako na Mungu. Tofauti yako na jirani inatokana na uhusiano wako na Mungu. La sivyo, wewe ni mtu wa kawaida. Hata uwe na pesa, kwani wewe ni peke yako ndio una pesa? Hata kuna watu wana pesa pia. Hata uwe na nyumba nzuri namna gani, kwani yako hiyo ndio ya kwanza? By the way, kila nyumba ambayo iko ni mwigo wa nyumba ingine, kwa sababu utajengaje nyumba ambayo haijawahi kuwekwa? Plani utatoa wapi kama hakuna nyumba imewahi kuwa hapo? Sudi, kama hakuna plani utajenga nyumba? Na plani unatoa wapi? Hautoi kwa Bruce, unatoa kwa ile ambayo iliyokuweko. Watu wa Mungu, mtu wa Mungu hapa anatuambia vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo nataka uangalie. So this morning I'm talking about attracting God's presence around you. Unajua wapendwa, Mungu haendangi safari. Mungu huwa hasafiri. Mungu apo. Na Biblia inasema alikuweko jana, akakuweko, ako leo na atakuweko hata milele. Na Biblia inasema yeye si kigeugeu. Akisema amesema. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo habadiliki. Wanadamu watakuwa vigeugeu kila wakati. Si umeona wanasiasa wakigeuka tu juzi? Wamezungumza hapo wakisema, kesho wameanza kusema. Hiyo ndio kawaida ya binadamu, hata usiwalaumu. Hiyo ni kawaida tu ya binadamu, kigeugeu. Ukimfuata utaangamia. Ndio sababu Yeremia sura ya 17 inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, kwa sababu mwanadamu atageuka. Lakini Mungu wetu Huwa hakeuki hata wakati mmoja. So wapendwa, uwepo wa Mungu tunauhitaji kuliko kitu kingine katika maisha yetu. We cannot survive alone. We are going nowhere without the presence of God. We are going to wander in this world and accomplish nothing without the presence of God in our lives.
Yes, Lord.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, kama unataka kuhangaika kwa hii dunia, acha Mungu kando, uanze kujigamba ati kwa sababu wewe uko na kazi. Si unaona wengine wameanza kulia kwa sababu kazi wakati regime ilikwisha ya serikali hii, wengine kazi yao pia imefanya nini? Imekwisha. Kama ulidhani ya kwamba kazi ndio milele, inaishanga. Kama ulifikiri pesa ndio kila kitu, inaishanga mpaka mtu anafilisika. Hata kama ulifikiri afya ndio ya maana, afya pia huwa inasoroteka mpaka inaisha. Na by the way, kijana, ukifikiri wewe utakuwa kijana siku zote, hata sisi tuliwahi kuwa kama wewe. Kila siku mambo yanafanya nini? Yanabadilika. Unajua kijana anakaa anawaambia nyinyi wazae, nyinyi wazae, nyinyi wazae, mnajua nini? Wala tuliwahi kuwa kama nyinyi. Tuliwahi tu kuwa kama nyinyi na tulionanga mambo kama nyinyi. Siku hizi sasa tunatembeanga polepole. Hata siku hizi ukiambia sisi ruka kwa hii kanisa, unaona tu tunabeba mkono. Usituone hivi, tuliwahi kuruka hata kuliko wewe. Lakini sasa mambo yalifanya nini? Yalibadilika. Haleluya. Mambo basi. Vile tulikutana wewe ulikuwaga hivyo. Kwa hivyo watu wakikuona, ninataka tu kuwatia moyo niwaambie ya kwamba we must attract the presence of God if we want to survive in this world. Mungu hapo, lakini anataka uwepo wake uvutwe. Mungu hawezi kuja tu kwa sababu ati ya ako. Na Mungu hawezi andamana na wewe kwa sababu tu ya kwamba wewe unataka mtu wa kuenda naye. Lazima umkaribishe. Biblia inasema he is a gentleman. Yeye ni muungwana, yeye si dikteta ambaye atakurukia akufuate kwa nguvu. Lazima umwambie karibu uniongoze, upeane mkono akuongoze. Ukiona wewe ni mjuaji, anaachana na wewe. Akiachana na wewe ukipotea, yeye hana shida. By the way, ukipotea Mungu naye pia ana shida gani? Yeye hajapotea, ni wewe umepotea. Nani anahitaji msaada wa mtu mwingine? Ni mimi nahitaji msaada wa Mungu, si ati Mungu anahitaji msaada. Na by the way, si huwa tunajifanyanga sana, tunajibeba mbele za Mungu ni kama Mungu anahitaji sisi. Halo. Unajua unakuwa kiburi, unakuwa mtu wa madharau, majivuno, ni kama ya kwamba Mungu anahitaji wewe ndio aishi. Wapendwa, ni wewe na mimi tunahitaji Mungu, na kwa hivyo kama tutataka Mungu awe na sisi, lazima tumkaribishe. Bwana asifiwe. Mungu akaambia Musa, mimi nimekuacha, enda. Musa akasema siwezi kwenda bila wewe, na mimi sitaruhusu watu hawa tuandamane bila wewe kuandamana na sisi, because without you we are going nowhere. Akasema, if your presence is not going with us, then we are not going. Alafu akasema itakuwaje kwamba tuende bila wewe? Tofauti yetu itakuwa gani na watu wengine? Tutakuwa tu watu wa kawaida, tutakuwa tu watu waliochanganyikiwa kama watu wengine. So nataka kutaja mambo hapa niseme ya kwamba kama tunataka kuvuta uwepo wa Bwana, jambo la kwanza, maintain an atmosphere of worship. Mungu anatembea katika ibada. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho na angependa wale wanaomwabudu yeye wamwabudu katika roho na kweli. Anataka kuandamana na watu ambao wako katika roho, kwa sababu huwa kutembea katika roho inavuta uwepo wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ukitembea kimwili unafunga uwepo wa Bwana mbele zako.
Tenkolaba.
Ukitembea kimwili unaacha Mungu, unaenda wewe mwenyewe.
Lelesoko.
Na Musa akasema, mimi siwezi kuafford kwenda peke yangu kwa sababu I will be just an ordinary man and I will be a failure just like any other failure.
Sotos.
Akasema, I must be different kuandamana na wewe. Na mimi naomba mtu wa Mungu, wewe kuwa tofauti kwa kuandamana na Mungu katika maisha yako. Na mtu anayeandamana na Mungu ni mtu anayetoa ibada. Kuabudu ni nini? Si kuja kwa kanisa. Unajua hata shetani anaweza kuja kukaa kwa kanisa hii.
Yes.
Au unafikiri hata hawezi? Kuna watu wanasema hii kanisa ni takatifu sana, shetani hawezi kukuja. Urongo. Shetani anaweza tu kukaa kwa hii kiti. Kwa sababu Mungu haogopi shetani. Kwa hivyo naye shetani pia haogopangi Mungu. Unajua hivyo? Wewe ndio unaogopa, lakini shetani haogopangi Mungu. By the way, ukisoma Biblia ni kama wanabonganga, wanaongeanga tu kuhusu wewe na mimi mbele za Mungu. Kumbe wanakutananga. Ni kama hii wanasiasa hii unaona hapa, wanapiga kelele lakini jioni wamekutana. So tunaambiwa ya kwamba shetani ana kingdom na yeye na Mungu ana kingdom, kwa hivyo huwa ana discuss maneno. Shetani Biblia inasema ni mshtaki wetu mbele za Mungu. Anatushtaki wakati wapi kama haendangi mbele za Mungu?
Satana.
Anaenda huko lakini haendangi kuokoka. Anaendanga kwenda kushtaki sisi.
Sukulwa. Christ
Na maandiko yanasema ya kwamba sisi tunaweza tu kuwa salama tukiamua kumwabudu Mungu kwa hiari. Kuabudu ni kufanya nini? Kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Kuabudu ni kujieleza, kuelezea vile unavyompenda Mungu ndani ya maisha yako. Kuabudu kunahusisha maneno ya nyimbo, nyimbo za kumtukuza Mungu na kuzungumza na Mungu, maombi. Hayo mambo yote yanaitwa ibada, kutengeneza uhusiano wako na Mungu. You can attract the presence of God by worshiping God.
Sitoko.
Biblia inasema ukiabudu Bwana, Bwana anatembea katikati ya sifa za watu wake.
La Mose.
Kwa hivyo sifa zinapomwelekea Bwana, unatoa ibada, unatambua ukuu wa Bwana. Kwa hivyo kila wakati tembea katika mazingira ambayo yanaalika uwepo wa Bwana. Haleluya! Lakini ukitembea kwa mazingira ya kulalamika saa yote, kuwakasirikia watu wengine, unaangalia mtu unafura kama kulukulu bure, hadi kwa sababu ya nguo yake. Na wamama ndio wako na hiyo shida, unaangalia nguo unafura nini? Hii ni mambo ambayo haikuhusu. Hii ni mambo ambayo haikuhusu wewe. Angalia mambo yako na Mungu. Haleluya. Kama hata mtu amevaa vizuri, mwambie Mungu, wewe ni wa ajabu. Kama unaweza kuwafanya watu wakuwe maridadi namna hii, najua hata mimi ni mmoja wa watu ambao unaweza kunikumbuka. Na ushukuru Mungu kwa sababu Mungu anaweza kufanya watu maridadi, na upende kwa sababu mtu amekuwa maridadi, na ungoje kwa sababu wewe utakuwa pia maridadi. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa ukifura hapa puff, yaani kwa sababu mtu amevaa vizuri, wewe unapoteza baraka za Mungu badala ya kupokea baraka za Mungu. Unaalika shetani na kusonga mbali na Mungu, na unakuwa sasa mtu ambaye amepotea. So, jambo la kwanza nimesema maintain the atmosphere of worship. Kila mahali wapendwa, kuwa mtu anayetoa ibada kila wakati. Si ungoje Jumapili peke yake. Kila mahali unapotembea, tembea ndani ya ibada. Nimekuambia Yohana anasema ya kwamba Bwana anatafuta watu wa roho safi wanaotembea katika roho wamwabudu yeye. Kwa hivyo tembea katika roho na utakuwa unaabudu Bwana. Haleluya. Utakuwa unasikia nyimbo za kumtukuza Bwana hata wakati uko mahali popote, kazini, ukiwa shambani, Utakuwa unasikia kutukuza Mungu kila wakati kwa sababu roho yako iko safi. Ukitaka ku attract the presence of God, namba 2 ni hii ya kwamba lazima uwe unaomba kila wakati. Zungumza na Mungu kila wakati. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 unasema pray without ceasing. Kuwa mtu uliye katika mawasiliano na Mungu kila wakati ili uvute uwepo wa Bwana katika maisha yako. Wacha mambo ya masengenyo, wacha mambo ya kuongea kuhusu watu wengine, badala ya kuongea Mungu umejaa maneno ya watu. Kuna wapendwa wengine ukikutana naye atakuambia maneno ya watu mpaka unatoroka, unamwambia kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, lakini anakurushia maneno ya watu inakufuata. Alafu anakuita anasema, hey, ngoja kidogo nilikuwa sijamaliza. Maneno ya watu haisaidii mtu yeyote. Maneno kuhusu vile nani alivyo, vile nani hayuko, vile alivyo tofauti, haisaidii chochote. Midomo yetu ijawe sifa na maombi ili tuweke uwepo wa Bwana katikati yetu. Hatuhitaji kuwa kanisani ndio Bwana ashuke. Ndio utaona wapendwa wengine wakifika kanisa wanatafuta Mungu ni kama alienda Kisumu. Unaenda kwa kona, samehe, samehe, huko kukaribisha uwepo wa Bwana, kwa sababu ulikuwa msitu gani ambayo Mungu hayuko kabisa, ulikuwa ushapotea. Unachukua karibu a whole hour ati unakaribisha the presence of God. Where were you?
Sitting so.
Ulikuwa unatembea wapi?
Hey.
Ulikuwa umeenda forest gani?
Ha.
Wapendwa, inatakikana wewe ambaye umeokoka, you just switch your mind na uko in the presence of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, you just change your mind and you are speaking in tongues because you are connected.
Yes. Chelema.
Wapendwa, watu wengine mnaomba mpaka mtingishe kichwa, muweke hata mguu juu ndio roho akuje, kwa sababu alikuwa kwa msitu ingine na alikuwa ni wokovu. Wokovu gani? Tembea na Yesu. Haleluya. Tembea na Yesu, andamana na yeye katika kila wakati. Maintain that mood of worship, alafu kuwa a prayerful person. Wakati unatembea kila saa unaomba. Usione tafuta tu watu wa kuombea, watu wanakuombea, wewe unakuanga wapi?
Yes.
Na niko kwenda hapo kwa msali hapo chini. Wewe ni nani? Wewe ni mchawi? Kama huyu ni msali na wewe pia unatakana uwe msali. Si ndio?
Yes. Yes.
Si wewe ni mtu wa Mungu? Kwa nini uombi unataka mtu mwingine akuombee?
Yes.
Tengeneza uhusiano wako na Mungu ili kwamba utembee katika maombi. That will attract the presence of God in your life kwa maombi. Jambo lingine ni hili, consecrate yourself. Jikabidhi kwa Bwana. 2 Timothy chapter 2 verse 20 and 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 hadi 21 inatuambia mambo haya kwamba lazima tukajitolee, tukajikabidhi kwa Bwana. Huwezi kutembea na Mungu kama roho yako umejikabidhi kwa mambo mengine ya waganga. Kila wakati unazunguka kwa boma ukitafuta mahali watu wanafanya makumbusho, ukule nyama zenye ambazo watu wamechinjia waliokufa. Hauendi mbali. Umejikabidhi kwa maombi na umejitenga. Haleluya. Umejitenga. Ukitaka kwenda safari, wamama walio na watoto, unaachaka mtoto akuchafue chafue tu ati vile anataka kwa sababu ati yeye ni mtoto wako. Unamwambia usiniguse. Mtoto anashangaa, mama leo namna gani? Ai, kaka. Ama mama mtoto anashindwa nini hizo? Hey, kaka. Kwani unipendi? Kaka. Kwa nini? Hii nguo chafu, hii nguo yangu safi hii huwezi kanyaga tu hivyo ati kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Nimejiweka kando. Haleluya. Mambo ya wokovu lazima ujitenge na mambo ya watu wengine. Ukitaka uwepo wa Mungu uwepo, lazima ujitenge na fitina ya kwenu. Haleluya. Kuna watu wengine huko nyumbani kwenu Simu anakupigia ni mafitina tu, hakuna kitu ambayo anakuambia halo, huko haujalala nini? Unajua maneno ya nani? Shughulika na maneno ya nani, wacha kuniletea. Watu kama hao jitenge na wao, kwa sababu wakianza kukunywesha sumu yao, maneno maneno, utapata shida. Wamama, mtu atakubomolea nyumba yako kwa kuanza kusema niliona mzee wako akisalimiana na huyo mtu na nikaona ni kama wanasalimiana. Wewe wacha upuzi. Ni nini ambayo mtu analeta? Na anakufidi na mambo ya uongo, mengine ya uongo, unakuja unafura, unakasirika mpaka ugonjwa inakupata kwa sababu ya vitu ambavyo haviko, kwa sababu una entertain nonsense. Watu wa Mungu, mtu wa Mungu, consecrate yourself. Jitenge na mambo yasiyofaa. Sema hapana kwa mambo mengine. Hata marafiki wengine waambie hapana, kama utaenda hivi wewe si rafiki yako. Wamama, kwa vyama vyote vyote wewe uko ndani, kwa vyama vyote. Kweli kabisa wewe ni Mkristo. Kwa vyama vyote wewe uko ndani. Kuna wamama wengine wadaku kabisa, wenye tabia mbaya, kazi ya kufuruga wengine, na wewe uko tena mwanachama hapo, unasema chenye mimi nataka tu ni pesa. Hata wakiharibu roho yako, hata wakiharibu maisha yako, wewe unataka tu pesa. Mungu atusaidie wapendwa, tujihadhari na mambo mengine ambayo yatakayotuletea shida, tujitenge kwa ajili ya huduma ya Bwana. Jambo lingine ni kwamba lazima tuwe wakarimu. Wakarimu ambao hata tukitoa vitu vyetu tunatoa kwa lengo. Tunatoa kwa lengo, lengo la kukaribisha uwepo wa Bwana. Utoaji unaletanga uwepo wa Bwana. Ngine tukisema hivyo wanasema ni pastor wanatakanga pesa. Kataa basi. Lakini huo ndio ukweli.
Kweli.
Haleluya. Wewe kataa kama hutaki kusikia hiyo.
Hallelujah.
Lakini hiyo ndio ukweli, ukweli ya kwamba utoaji huvuta uwepo wa Bwana. Angalia mtu anayeitwa nani? Anayeitwa Suleiman. Second Chronicles chapter 7. Mambo ya Nyakati sura ya 7. Ati huyu mtu wakati ambapo alikuwa anaweka wakfu hekalu, alitoa mali ya maelfu, ng'ombe maelfu, kondoo maelfu, mpaka watu wakashangaa, hii ni mambo gani? Na hakutoa ili apate kura. Wewe usione mtu yeyote anayetoa pesa kwa sababu anataka kura, ati sasa huyo ni mkarimu. Hapana, ni kura ananunua na pesa. Lakini huyu ni mtu aliyekuwa anatoa kwa sababu anapenda Mungu na si kwa sababu anataka kupewa chochote. Eti wakati wa dedication akaleta hiyo mali. Na ukisoma mstari huu, ukisoma maneno hayo mwisho mwisho, Biblia inasema his offering, and he offered thousands of sacrifices, and after offering the sacrifices, the glory of God filled the temple. The presence of God came. Maandiko yanasema ya kwamba watu kama akina Tabitha walitoa vitu vyao wakawapa watu, wakawa wanafanya kwa ukarimu, si kwa sababu wanataka kuwa mama kanisa. Walifanyanga tu. Mama mzee hapo akawa anafanya vitu kwa kanisa. Biblia inasema eti wakati alipokufa na mtu wa Mungu akasikia watu wakisifu ukarimu wake, alipoomba the glory of God came down and Tabitha came back to life. Bwana asifiwe.
Thank God. Hallelujah.
Giving
Glory Masakaya Wasukia.
in a specific, for a specific purpose, being purposeful in giving brings the glory of God down.
Kala Masakaya.
Sikuombi kitu, lakini nakuambia tu ukweli. Wewe ukiona kama kwamba wahubiri wakihubiri ni kutafuta pesa wanatafuta, achia hapo. Hata usinipe, kwa sababu mimi sikuombi.
Ah ah.
Nakuambia tu ukweli.
Kweli. Kweli
Mimi mwenyewe na exercise pia, si ati nasema tu chenye ambacho nisifanyi. Hata mimi najua ya kwamba Kuwa mkarimu, unakuwa mkono wa Mungu. Mungu anatumia wewe kufanya kazi yake. Haleluya. Mungu hatatoka mbinguni afanye kazi yake, anatumia mimi, ananipa mimi, ninapeana, na Mungu anapata utukufu kwa sababu mimi nimetii sauti yake, na kama nimetii sauti yake atakosaje kunibariki?
Hallelujah. Bless it. Hallelujah. Takubariki.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama hutaki kubarikiwa hiyo ni yako, lakini mimi nakwambia wewe,
Bariki
nataka Mungu abadilishe wewe, akutoe mahali ulipo na uanze kuona vitu vikikuja kwa mikono yako.
Yes. Glory.
Vitu vitakujaga tu, si lazima uwe mchawi ndio upate vitu.
Glory. Glory.
Mungu amesema ukipeana na uwe mkarimu, naye atafungua madirisha ya mbinguni na atakemea kile ambacho kinachoharibu ili kwamba uwe unapata.
Hallelujah.
You can maintain the presence of God in your life through giving.
Hallelujah.
Unaweza kumaintain the presence of God in your life when you learn to humble, when you walk in humility. Unakuwa mtu mnyenyekevu. Mungu anapenda watu wanyenyekevu, lakini wenye kiburi, Biblia inasema Mungu anawapinga. Wapendwa, Mungu akikupinga wewe utasurvive?
Ah ah.
Ukiinuka na Mungu aseme lazima utarudi chini, wewe utafaulu kweli? Hapana. Tembea kwa unyenyekevu, na unyenyekevu si kutembea ukiwa umejishika mikono hivi. Kuna wapendwa wengine wananyenyekea, wananyenyekea, ati wakifikiri ya kwamba hiyo ndio kutembea. Ati ndio kutembea kwa nini? Ati kwa unyenyekevu. Hapana. Mungu haangalii ati mahali unakanyaga polepole polepole. Mungu anaangalia roho yako. Unaweza kuwa unatembea polepole, lakini roho ya kiburi kabisa.
Iliyoko laba city.
Hata wazee huwa nawaambiaga, ukiona mama saa yote anapiga magoti, usidhaniki ati kwamba roho yake inakaa vile anapiga magoti. Anatafuta umpe chakula. Kama kweli ananyenyekea, si lazima apige magoti.
Ah ah.
Unyenyekevu unatakana uonekane kwa tabia, kwa sababu unyenyekevu unatoka ndani ya moyo.
Moyo. Yes.
Lakini msahau piga magoti. Chunga hiyo, chunga hiyo, wakati mwingine si ukweli.
Huruma.
Unyenyekevu unatoka ndani ya moyo, na unyenyekevu unatokana wakati ambapo uwepo wa Bwana unatawala mtu. Haleluya. Na wapendwa, sisemi ya kwamba usiheshimu mzee wako na kupiga goti moja, si mbaya, lakini usipime ati hiyo ndio unyenyekevu. Unyenyekevu inatakana kuwa ndani ya nini? Ya moyo. Na maandiko yanasema hivyo katika Zaburi 51 mstari wa 17, ninapomaliza inasema ya kwamba eti Bwana hupenda moyo uliobondeka, moyo uliovunjika, moyo unaonyenyekea.
Farbuti kama.
Ukitaka the presence of God iandamane na wewe, roho yako acha kiburi, kiburi, kwa sababu kiburi ni ya shetani. Na watu wengine wanasema mimi sina kiburi. Na nakwambia wewe fanya tu test katika maisha yako, utagundua kumbe una kiburi mbaya sana. Hata hapa kanisani. Unajua ukitaka ujue una kiburi, wewe sikili, wewe ona roho yako vile inasikia watu wakisema simama, keti. Simama, keti. Kama roho yako tu itakuwa imefurahi tu imependa, wewe ujue sasa wewe uko salama. Lakini kitu ikianza kukuja iseme ya kwamba hii watu wana maneno gani? Ujue hiyo ndio inaitwa nini? Kiburi.
Ameanza
Na wakati mwingine si ati inaonekana sana, inainukaga tu polepole, unaona tu ndio hiyo. Unaitwa, unakataa hata kuitika. Si ati kwa sababu hujasikia, lakini umeona hiyo ni upuzi. Halo. Vijana, nyinyi mna kiburi? Anasema hapana. Lakini wakati unaitwa na mzazi unaitikaga. Lakini unakinyamaza tu. Alafu akiendelea kuita sana unasema kwani masikio yangu ilitoboka? Niko kusikia. Ile kitu inakuambia usiitike, ujue hiyo ndio inaitwa nini? Kiburi.
Because by the way, ukiitika unapoteza nini? Wacha nimalize, maneno ni mengi, lakini wacha nimalize kwa kusema hivi ya kwamba uwepo wa Bwana umejaa kila mahali. Biblia inasema ya kwamba Mungu anajaza nchi, mbingu na nchi, Mungu amejaa, ako kila mahali.
Amen.
Lakini kwa nini wakati mwingine tunakuwa peke yetu bila Mungu? Kwa nini wakati mwingine ni kama Mungu ako mbali sana? Ni kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tumepuuza mambo ambayo yanavuta uwepo wa Mungu. Tunaingia kwa mambo ambayo yanatenga uwepo wa Mungu mbali na sisi. Maombi yangu ni kwamba Mungu atusaidie. Mungu, hatutaondoka bila kusikia kwamba uwepo wa Mungu unaandamana na sisi. Hatutafanya chochote bila kusikia Mungu ako upande wetu. Na hii nimesema ya kwamba ni wewe mwenyewe lazima uamue. Lazima uamue. Useme ya kwamba mimi kwa vyovyote vile nitahakikisha ya kwamba katika maisha yangu nitahakikisha ya kwamba mimi ni mtu wa ibada. Roho yangu ni inampa Mungu ibada. Nitatembea katika roho na kuomba.
Amina. Soko.
Na wapendwa, si lazima uombe kila wakati kwa sauti kubwa. Kuomba ni roho inaomba. Ndio naambia watu, hata ukiwa kwa nyumba usikuwe kikwazo. Wewe mzee, mama analala na watoto, ati kwa sababu umeomba unasema yes baba. Wewe mtoto anasirai. Mungu si lazima apigiwe kelele. Hapana. Mungu ni kiziwi kweli? Mungu anataka tu roho yako una switch na unasema tu niko mbele za Bwana. Na unaomba hata kimoyo bila masauti. Unaweza zima mtu kwa usingizi. Anapoanza kusema ni shetani, na ni wewe mwenyewe umeua mtu. Kwa sababu ati unafikiri Mungu anapenda kelele. Mungu si lazima apigiwe kelele. Mungu unazungumza tu na yeye. Haleluya. Unamwambia tu pole pole. Unamwambia hata wakati mwingine una whisper. Yaani whisper kwa Kiswahili ni unong'oneza. Unanong'oneza tu. By the way, mtu ambaye ako karibu na hapo lazima upige kelele. Mtu aliye karibu na wewe, ambaye ako karibu na wewe, lazima umpigie kelele. Hapana. Shida ni kwamba tuko mbali na Mungu, ndio anasema yeah God, oh yeah God. Sometimes inakuwa kwa sababu umekuwa excited na uko na mahali pazuri pa kufanya. Lakini sasa kwa ndani ya watu, nyumba ya mtu iko hapa, umeamka Nyasaye baba saa 10, haleluya. Angalia mwenzako umuulize, ni wewe unafanyaga hii maneno ama ni wewe ama ni nani? Mungu atusaidie wapendwa. Tunatakana ku maintain that mood of prayer in every step of our life. You pray even in the office, you pray everywhere. You just whisper the word of God. Na njia nzuri unanena kwa ndimi ili usiwe distracted. Biblia inasema maombi ile mzuri ni yenye ambayo hutasumbuliwa, una switch kwa ndimi na unasema tu polepole hata kwa kuwhisper. Lakini pia si dhambi wakati umefika mahali umesikia kupasuka, pasuka. Kama ni kanisa mahali hapa, pasuka. Kwa sababu utazima sisi roho ukianza kupasuka hapa, wewe utapasuka. Lakini unataka kuzima mtoto idana, unataka kuzima mtoto idana na maombi mengine. Bwana atusaidie tukaweza kufanya kazi ambayo ni mzuri, na Bwana atafurahia tukimaintain That relationship kwa maombi, tujiconsecrate, tujikabidhi mbele za Bwana, tujitenge na tuwe watu ambao tunakuwa wakarimu, tunatoa kwa makusudi. Unatoa kwa sababu unataka Mungu akutumie kuwa baraka. Kama akina nani? Abrahamu. Abrahamu hakuwa akitoa tu kwa sababu anataka chochote. Alikuwa atafuti kura, alikuwa atafuti cheo, alikuwa anawapa watu vitu kwa sababu Mungu alikuwa amembariki. By the way, wewe unataka hivi vitu tukule siku ile umekufa, si utupee wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa sababu by the way ukikataa tutakula tu. Ukikataa umekwama kwa hiyo vitu, siku ile umelala, tunafika hapo tunaanza kusema umeenda. Tunagusa kabisa umeenda. Leo chai kunywi. Kuna mikate uli. Pesa iko wapi? Hii ndio hii yenye aliweka. Wewe fanya mwenyewe watu wakubariki. Watu wazungumze maneno ya baraka na ujiongezee akiba katika ufalme wa Mungu wewe mwenyewe. Mimi huwa nawaambia watu, unaacha hivi vitu vitaishia hapa duniani, lakini ukimpa mtu kitu aseme ubarikiwe, aseme asante, imeandikwa kwa kitabu ya uzima wa milele. Hiyo ndio utakuwa nayo mbinguni, hiyo ndio inaitwa hazina yako huko. Lakini hii ingine hapa utaachana nayo hapa. Uliawe wako bana wao wenye Mluya naye anajua kuchochea. Wakamatanga anakuingiza kabisa kwa wimbo ya kuumiza wewe kabisa, utatekwa. Nataka tuombe tukimaliza. Nataka Mungu akajaribu Roho wa Bwana akajaribu kutuonyesha vile ambavyo hatutaishi bila yeye na hatutaweza bila yeye. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Niongoze Ee Bwana popote niendapo, Haleluya. Baba, tunakushukuru Bwana, tunakutegemea. Bila wewe hatuwezi. Tungetamani siku moja kupata taji, tungetamani kupata ushindi, lakini ushindi hautapatikana bila wewe. Ufanisi wa maisha hautapatikana bila kutembea na wewe. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye tegemeo letu. Tunaomba utembee nasi Bwana, kutana nasi katika viwango vyetu, zungumza na maisha yetu. Katika jina la Kristo tunaomba, amen. Bwana awabariki sana, asante kwa kunisikiliza. Kama waimbaji mko tayari na wimbo, tupe wimbo, tumtolee Mungu sadaka zetu na kulipa mafungu ya kumi ili Bwana akaweze kutubariki. Nimewaambia mara kwa mara wapendwa, utoaji hauna kitu chochote kuhusu kanisa, kuhusu pasta. Utoaji ni kati ya mtu na Mungu, na unapotoa unaangalia, una switch mawazo yako mbele za Mungu. Mungu ndiye ameamrisha kanisani iwe ni